Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hii ni kauli ya wahenga, na kauli hii ina maana kubwa, kwa maana ukistaajabu mambo madogo utaona mambo makubwa. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, mkoa wa Manyara unashika nafasi ya pili kwa vitendo vya ukatili, na vitendo hivi madhara yake ni makubwa, yamekuwa yakitokeza kwa wahanga wakiwemo watoto wadogo.
Kwa kitendo hiki sisi wamama tunafanya kudharaulika sana. Baba kumwingilia watoto zaidi ya watano ni kitu kibaya sana. Tena ni watoto wake wa kuwazaa yeye mwenyewe. Kuna watoto wa mama mkubwa na watoto wa huyo mama anaishi naye mpaka dakika hii. Yaani kitu ni kibaya, ni kibaya. Na yule mama naye tuseme sijui na sisi wamama wenyewe ni wapotovu wa akili. Angesema kwenye serikali ili serikali imsaidie, lakini sasa ameliachilia tangia enzi hizo mpaka leo. Maana kitu kimeisha kuwa ni kama kimezoeleka kwa kila siku, yani zaidi ya miaka 4 5 labda.
Serikali ndio tutaitegemea sasa kwa hili kuweza kuangalia ni namna gani kwanza watasaidiwa waendelee na masomo wanayosoma, na pia wasimwachie tena kama walivyomwachia mara ya kwanza. Maana ulisikia mara ya kwanza amekamatwa akaachiwa kwa shilingi 800,000. Na sasa hivi unasikia kwamba kuna mtoto ameeleza kwamba mimi nimefanyia hichi kitendo cha kubakwa na baba yangu kabla ya wakati mzee alikamatwa alikuwa bado.
Akaniambia twende tukalale huko kitandani, nikakataa.
Kwa hiyo alivyomwachia akaja akaendelea tena. Kwa hiyo tunaomba serikali.
Wengine si tumelala, baadaye sisi wawili tukashtuka. Tulivyoshtuka sisi tukaona huyu mtoto huyu anahangaika, tukasema je, anahangaika kwa sababu gani? Akafungua pazia akarudi mara ya kwanza, ya pili akarudi, ya tatu ndo akaja kumchukua sasa. Ndio tukasikia yuko ameshampeleka kitandani, anambaka, ameweka fimbo hapo na silaha zake hapo.
Ubakaji, ulawiti, vipigo, ajira za utotoni ni miongoni mwa vitendo vinavyofanya mkoa huu kushika nafasi ya pili kitaifa, pamoja na kwamba serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa pamoja wamekuwa wakipinga ukatili.
Mimi nakeketa watoto na nasalisha nani hii ile mwanamke mwenye tumbo, lakini siku hizi ameacha kabisa kikeketa watoto.
Mimi ni Wipinema Machota, niko kitengo cha dawati la jinsia na watoto, kituo cha polisi Kibaya Kiteto. Ukatili wa kijinsia upo kwa jamii zote na kwa makabila yote yanaishi Kiteto, kwa sababu vitendo vingi vya ukatili vinatokea hasa ndani ya makabila yanayozunguka Kiteto kama Wamasai, Waarusha.
Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Jackson Ole Taika, miaka 53, huyu ni mkazi wa kijiji cha Ndaleta wilayani Kiteto mkoani Manyara, anashikiliwa na jeshi la polisi Kiteto kwa tuhuma za kuwabaka watoto wake wa kuwazaa mwenyewe.
Siku hiyo tulikuwaga huku nyumbani, babangu akatoka kijijini akatukuta tumelala, akaja akaniambia twende tukalale huku kitandani, nikakataa. Mara ya mwisho ndo akaja kunivuta na akanivutia kitandani.
Akaniambia amka unifuate, sijaamka. Akainua fimbo, akaja akainua fimbo akanichapa fimbo tatu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Ndaleta Ijumaa Shaban amethibitisha tukio hili, huku mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga akisema vitendo hivyo wala havimtishi, kwani kuna mkakati wa kiwilaya na mkoa kukabiliana na ukatili huo.
Habari hii ambayo inasemwa ya Jackson Ole Taiko ya kubaka watoto wake sita ni habari ya kweli, na tulishikiana na jeshi la polisi tukamkamata, na mpaka sasa hivi anashikiliwa na vyombo vya dola kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria.
Lakini hilo la kuwa namba 2 mimi wala halinitishi wala halinikatishi tamaa, kwa sababu iko mikoa ilikuwa inaongoza. Taniwia radhi wale wenzangu tunaotokea mkoa wa Mara, kama tuko hapa, sina wasiwasi wala hili halinitishi. Muhimu ni sisi wenyewe kutambua tatizo tulilonalo, lakini sio kutambua tu na kuchukua hatua.
Vitendo vya ukatili hasa kwa watoto wa kike Vimetajwa kujitokeza wilayani Kiteto, huku madhara zaidi yakitajwa kujitokeza. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni fanani wako Mohamed Hamadi wa Kidau cha Fanani.